Sherehe tunayo hatuna? Nataka tupigie makofi wa mama, wameweza. Na mtaniambia mlijifunzia wapi dance. Niliona mwingine ana dance mpaka anasema, "Umeona mzee yangu ameniangalia." Yaani mwingine alidance mpaka anasema, na mzee aliona. Tunapojiandaa kupigia wamama makofi, ningependa kujua mwenye alikuja kuchukua msichana wetu ako wapi? Wapi bwana ya sherehe? Wako hapa? Tokelezea baba hii chito. Ah, usidance wewe hapa ni kama ngoja. Hapo. Ngoja. Hapo. Unataka kudance? Utapigwa fine. Anasema alijipata. Anachagulia. Huyu jamaa amefaulu. Unajua kuoa siku hizi sio rahisi. Na kama kuna kitu wanaume na watolea kofia, kuingiza msichana box. Haki ya Mungu hiyo natoanga kofia. Nataka utayarishe makofi ya maana kwa huyu kabla hujajua mimi ni nani. Mama, waachilia hiyo mikono. Wewe kuja kasirikia sherehe ya mtu, kiti hujalipa. Hema haujalipa. Alafu uko tu sura ya kazi. Ulitumwa na shetani ama ulikuja sherehe? Angalia jirani kama amekasirika, ambia sura ya kazi ondoa hapa. Makosa kuleta sherehe ya mtu stress yako. Stress yako peleka kwako. Haya, tayarisha mkono, weka mbele. Wacha kusuba. Unajua ni makosa kusuba kwa sherehe ya mtu. Mbele mama hivi, rudisha nyuma kidogo. Itepe mbele. Wewe boyo, unajua wivu ni mbaya. Yanget konde. Weka mkono. Nakwambia my friend, ukiwachana na huyo msichana, tutakuja kesi wote mpaka gavana. Weka mkono. Kwanza gavana atakuwa president. Weka mkono. Rudisha nyuma, makofi. Twende. Wewe unaharibu. Ndugu yangu, makofi kwake. Wacha nipige picha na yeye. Piga mimi picha. Siwezi karibia dada yangu. Social distance. Asante ndugu yangu. Wewe ni mtu. Pongezi sana. Dada wetu kuja, kuja mama. Wewe ni mtu. Unajua kupata bwana, ngoja. Kupata bwana sio rahisi. Kuna singles hapa wanasema Jesus. Si ni kweli? Kuja dada yetu, umepata bwana. Simama hapa. Ngoja. Kama huna wivu na wewe sio mchoyo na wewe sio mchawi. Nataka tupongeze huyu kwa kufaulu kupata bwana. Si kuna warembo hapa wameng'ara kuliko yeye lakini hajai katiwa. Ni shida. Lia kidogo, lia kidogo mtoto yote. Weka makofi hivi, wacha wivu. Weka hivi. Pana suba kwa sherehe ya mtu, rudisha hivi. Alafu Twende.
angusha. Moja.
Mzee, sasa nilisema chapa kweli. Hata umejishuku, twende. Alafu rudisha. Alafu Wekelea.
angusha.
Twende tatu. Twende. Usiwe usipige makofi. Mwingine, wacha nikuambie dada yangu, ulipokuwa unadansishwa hapa, sio wote wana furaha kwa ndoa. Wengine wamesema wacha tuingize asikie vile tunasikianga. Usijali, utaonjea mbele. Hata wengine walichapwa jana, lakini wako hapa wakisema twende, twende. Ngochutsu kwa kaseki nikikosen. So ni sawa, usijali. Twende mama moja, twende mbele, rudisha nyuma. Twende mbele, nyuma, ite, mbele, nyuma, ite. Asante. Karibu nimalize ndio niende kwetu. Amen. Huyu ni mwenye anaitwa Salina Jelimo Wekesa. Mwenye alisema, "Value your family. Make sure you die for your family." Mumeini watch? Yeah, nimekaribisha huyu mama. Nilialika rasmi. Usiwe na stress. Dakika 20 nimeenda. Sema amen. Nataka tupongeze wamama walio dance. Na mlijulia wapi hiyo dance?
We, wamama walidani zwe. Amua hii. Siku hizi mmeamua kukuja kufanyia mazoezi sherehe ya watu. Si ndio? Na kama hiyo ndio kesi, tunataka tuende sherehe mingi. Na akina baba mkiwa kuna sherehe mahali mtupandishe gari. Tuende kule, si ndivyo? Wamama walidani zwe. Na wagogo, pesa ni sabuni ya roho kweli. Haki ya Mungu, huyo gogo alijaribu. Lakini je gondo kama ngoma reme. Sasa mimi nimekuja sherehe kuongea tu mambo tatu na niende. Amen. Tayari misa imeendelea, si ni kweli? Mahubiri imehubiriwa. Mimi naalikwa kama counselor, inaitwa marriage counselor. Na mimi huwa naambia watu ukweli. Maana usipoambiwa ukweli utadanganywa, ukifikiria mambo hii ni kwenda na kuketi tu. Ndoa ni kama shamba, lazima kila asubuhi upalilie. Sasa haleluya. Na huwa naambia wamama waliofaulu kuingia kwa ndoa. Sijuzi nilisema hii kitu inaitwa ndoa, sijui ni nini. Wenye wako ndani wanang'ang'ana kutoka. Wenye wako nje wanang'ang'ana kuingia. Hii kitu ni nini gavana? Labda wewe umesomea. Utaniambia. Kwa Biblia Mungu kwa Garden of Eden kuna vitu alifanya. Ya kwanza alipoleta mwanadamu, Mungu akafanya mambo tatu. Ya kwanza aliumba mwanadamu, ya pili akafanya fellowship na yeye, na ya tatu akatengeneza kitu inaitwa marriage. And somebody told me marriage was made in heaven. Is it true?
Yes.
And because even heaven there is thunder and storms, even in marriage there is thunder and storms.
Yes.
And we must overcome. Semeni amen.
Amen.
Ndoa, nataka nieleze wanaume. Biblia inasema ishi na mwanamke kwa hekima. Si mlionywa? Na mkaambiwa wamama, mkiwa na maswali uliza nyumbani mzee yako. Sasa tabu tuko naye kama wamama, tuna maswali yenye hatujaijibiwa. Na Biblia ilisema tuende kwenyu tuwaulize. Mbona hamtujibungi maswali? Tunaulizanga maswali ya ujinga. Mama anaweza uliza itanyesha lini? Usiseme mimi ni meteorologist ya kupima. Jibu hiyo swali. Wamama wote including huyu anaongea, akiona mzee yake hivi kuna kuanga na maswali inakuja. Sijui tuliumbwa kukuwa na maswali. Wanaume, Biblia ilisema mtujibu maswali nyumbani. Wamama wana maswali itawahi jibiwa. Umesikia? Na leo nimekuja kuwatetea kusema wanaume mtujibu swali tukiuliza hata ya ujinga. Maana hatuna mtu tunaweza uliza. Hata mama akiuliza mbona hii mtoto yetu apiti na wengine wanapita? Hapana, mwambie sijasomea akili. Mwambie tu lazima chini ni ile inaenda mbaya mbaya, lakini itakuwa tu. Wewe jibu sisi, maana tuna maswali hatujajibiwa. Mnanipata? Acha niseme ile maneno yangu niende. Hallelujah. Hallelujah. My sister and my brother, nataka niongelesha, waachana na hao wengine. Hao wengine ni escorters. Hata yaani niongeleshe huyu mtoto wako kubali. Uliongea nini? My sister, ndoa ni wakati unaenda kuadopt mtu mzima wenye wazazi wake hawezi chunga tena. My brother, ulikuwa wapi? Ndoa huyo wazazi hawezi, sasa umekupea uadopt. Ndoa peke yake ni mwenye watu wawili wageni wanaishi pamoja. That is why nilihubiri nikasema lazima wageni wawili wakubaliane kuishi pamoja. Umepewa mtu mwenye wazazi wameshinda kukulea, wanakuambia enda utuadoptie. Sasa umepewa. Ndoa ni mahali watu anapewa mtu mzima 32 meno.
Tu. Haleluya. Na unajua kile napendea wanaume, wanapenda kuchunguza vitu. Hata saa hii nahubiri na kuna mtu ananiangalia. Bado endelea kuchunguza. Lakini maisha imeenda. Ndugu yangu, ukienda ishi na mwanamke, Biblia inasema ishi na hawa kwa hekima. Mnanisikia wazi? Unajua wamama ni sensitive, akikuona hivi anasema deodorant. Ine kanyonunda. Ako iya manas. Wamama wana uwezo ya kuangalia mtu hivi na amejua yote. Amehamia plot na mama amechukua siku 2 kusoma huyo, anasema ni mchawi, ni mchafu, hapendi mzee yake. Mzee atamaliza miezi 2. Nani anaishi hapa mwisho huko? Si tulimaliza hiyo vitu zamani. My sister, siku ile utaona mzee yako amenyamaza na hana story. Sasa chokoza yeye, ambia, "I think you are suffering from vitamin Me." Nimekupea uchokozi mzuri, mwambia kai, "I know you are suffering." Hiyo ni nini unasema ile "I know you are suffering from vitamin Me." Sawa sawa. So na unajua wanaume wanapenda kutesti watu akili. Sijui kama yako anatestingi akili. Anafika amenyamaza haongei. Niliambia mama hakikisha ameongea. Chokora mpaka aongee. Mwambie unaweza taka maji moto na uende kidogo chibe shughuli. Ukirudi bado ananyamaza, uliza na unaweza taka kuoga. Unaona aongei, jiondoe asikofi isikushike. Rudi tena, lazima uchokore mpaka aongee. Kwa nini asiongee? Mwambie wa hata mimi juzi hii mlima inatesa watu, nilifika hata mimi siongei kama wewe. Usikubali mzee yako anyamaze kwa ndoa, lazima aongee. Kwani alikuingizaje bokisi? Aliongea? Wazee mtawacha kutunyamazia. Tume